Wa Ololua huko Ngong, kaunti ya Kajiado watapata usaidizi na kupata umeme muda mfupi toka sasa. Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi, mtazamaji, tunakuuliza, je, una imani na utendakazi wa serikali miezi 7 baadaye? Phoebe Wang'ombe na maelezo zaidi.
Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunawauliza Wakenya japo wana imani na serikali ya Rais William Ruto. Hii ni baada ya miezi 8 tangu alipochukua usukani.
Kwa majina yangu naitwa John Mokuri Ejenga, ama bodaboda rider anafanya hapa Tea Room. Na katika government ile tulio nayo sahii, matumaini yake naona yako chini kidogo, sababu yale tulioahidiwa hakika yamepotea kabisa. Lakini tunaomba Bwana Uhuru na Mr. Gachagua, yale mli promise, jaribu tu kuangalieni. Gachagua, please, acha kuongea sana, kazi iwe mingi.
Katika serikali ambayo tuko nayo kwa wakati huu tunaona imetukulia ngumu, kwa sababu wa jinsi tunavyoona wakivutana hapa na pale, kazi inakuwa chache kwetu sana, tunakuwa na shida. Kwa hivyo mimi kama mwananchi wa kawaida ningeomba serikali ambayo tunaipenda na tuliichagua iweze kuongea na kusikizana na wapinzani wao ili tuweze sisi walio wa chini kupata mapato yetu, kwa sababu kuongea kwao itakuwa msaada kwetu, kwa sababu sisi tunajitegemea, yani tunatafuta kazi, na hakuna wakati tumeenda kwa serikali tukasema itusaidie ama kwa opposition itusaidie. Tumekuwa tukijisaidia wenyewe, tunajifanyia kazi yetu. Kwa hivyo wakati wanavutana, kazi yetu inakuwa ngumu, hatupati ajira zetu.
Kwa hii serikali yetu ya leo tunataka tuiangalie venye iko juu. Ukiangalia venye anavyotupelekesha, maisha iko juu, maisha iko juu, kila kitu yani unapata hata venye unga, kila kitu chakula unapata yenyewe, hata zile ndio unapata huwezi manage kumanage hizo vitu, unaona. Juu sasa ukiangalia per day unapata so tatu. Hiyo so tatu ukiangalia ndio Ferrari, ndio Kiroma, ndio pia watu wanataka kukula. Ikiwa upate hiyo do ingine ya kuongezea, inabidi yenyewe mwenyewe ujifinye. Sasa serikali yetu kitu inafaa ifanye ni watie bidii kutupunguzia vitu zetu za kukula. Maisha yetu iko juu, wanafaa wapunguze maisha yetu ya at least irudi chini, ndio hata hustler wa chini afanye nini, kujimanage. Sasa unaangalia hata kuna watu sasa wanalala njaa, eh? Na ukiangalia kila mtu yenyewe si ati hahaso, ana haso, lakini ukiangalia zile ndio anapata ni roabe so tatu, si ndio? Enda nunue unga so mbili, mboga yenyewe ni choani, hujapata hata mafuta, eh? Kitunguu hakuna, si ndio? Ukipata hiyo, ukipiga hiyo bajeti yote unataka kapunch, umepata so tatu, hujaweka mambo ya gasi ama nini ama mama hiyo mafuta ya taa, si ndio? Sasa inabidi unafanyaje? Ukula kwa hoteli, kwa hoteli nayo itamanage kweli? Inakuwa maisha inaendelea juu, sio kitu iko gava. Gava ifanye juu, ifanye juu chini, punguze mambo yetu ya chakula, hasulini yetu huku, kazi yetu irudi kama kawaida.
Kwamba tupate mtetezi ambaye angeingilia kati ya kuangalia wananchi wa Kenya, wa Jamhuri Kuu ya Kenya. Wanahangaika ni maneno mingi, ambaye kuna watu wako na watoto wamelea, wanasomesha na wanaendelea na mambo mingi, na hii kazi ya matatu, kazi ya mikokoteni na kila kazi katika manufaa. Kwa hivyo tungeomba Mungu asaidie kiongozi, waongee pamoja, washirikiane, wasaidie nchi, kwa sababu nchi inaendelea na mbele na kuzorota, haiendelei na mbele na kupata faida, ni kuzorota, inaendelea na mbele na kuzorota.
Na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi. Phoebe Wang'ombe, Look Up TV, Nairobi.